Achana na kelele za maadui, wewe dili na kimya cha rafiki. Usisumbuke na makelele ya mtu anaye maadui, watu ambao na unajua wanasubiri ukosee ili waseme, na ukipatia wasemi wala wakupongezi. Ukikosea tu wanabebea bango udhaifu wako ili wakuchinjie baharini, wakumalize, familia yako iwe mahuru, watoto wako watangetange. Hata wakipiga kelele wasikilize kwa maana ya kujilinda, wasikilize kwa maana ya kujua mbinu zao, lakini usiwatilie maanani. Washtuka unapoona rafiki amekaa kimya, ndio shtuka.